Twende na Mwanajamii.
Mwingine tena naye.
Leo
Mwanajamii limeandika KILICHOMPONZA Makamba ni uraisi.
nam alimeuliza.
Nauliza swali hilo. Wachambuzi wa siasa wadai alianza mbio mapema, wengine wasema sio peke yake, waiomba CCM kufuatilia nyendo zao. Sasa jana Mwanajamii, wakati mnaeleza haya, nikawa nimemwona mheshimiwa mbunge wa Gairo.
Ndio kaka yetu Shabibi.
Sasa msikilize mwenyewe.
Mnajiona tayari
Msikilize mwenyewe nani Shabibi.
wenu nyinyi mawaziri, mkishapewaga uwaziri tayari mnafikiria kwamba mnajiona tayari mnaweza kuwa marais. Mnaacha kufanya kazi za uwaziri, mna tayari mnaanza kupiga plani mtakuwaje marais. Yaani tayari unajiona tayari unaweza kuwa na rais. Umesahau kwamba leo kuteua kakuteua ufanye kazi zake, akupende, umtumikie yeye. Tunayetakiwa kumsifu zaidi wa kwanza ni rais, alafu wanakuja watu wengine, lakini wengine huwa mnajisahau. Mkipewa tu waziri tayari unapiga plani. Maanake pale mimi na mawaziri nawajua wameshamaliza mpaka kugawa vyeo, sasa hivi imebakia balozi wa nyumba kumi.
Bwana wewe, bwana wewe.
Bwana Shabibi
Wewe Shabibi bwana, tafadhali bwana.
bwana
Shabibi isiye
na zuri ni mtu wetu wa karibu Shabibi.
Shabibi utamtafuta wewe.
Mimi baadaye mtafuta Shabibi.
Kwa ajili ya nini?
Labda apate majina hayo pengine.
Cheo pia nijue vyeo kwa sababu mtu
Maana
Yeye Shabibi sikatoa angalizo, Shabibi hajalenga.
yani umemsikia vizuri?
Iko kwa ujumla.
Anawajua
Baadhi yenu nyinyi mawaziri. Baadhi yenu nyinyi mawaziri.
anawajua kuna mawaziri, anawajua kuna mawaziri ambao tayari wameshapanga mpaka baraza lao la mawaziri wakiwa marais.
Kajumuisha
Yaani washateua hapa hapa namweka hapa wewe
Kamwambia wewe Shabibi, wewe kwa mfano Shabibi wewe utakuwa waziri wa hivi.
fedha.
maliasili hapa kwenye fedha nawaza nimweke Hando. Alafu huku TAMISEMI nimtupe Kitenge, huyu Zembwela nitamwangalia hapa alipokaa
Unaweza kawa waziri na wizara maalum.
maalum.
Yaani kila wizara yeye anaingia.
Sasa mimi nitamgusa kidogo bwana, tumegee kidogo kina nani wanamsinichi mama.
Bwana hebu nidokeze tumegee.
Lakini sasa katika hali ya kawaida sio vibaya
Yote
Ndio, ndio.
kutamani kwa rais. Nadhani mawaziri wana haki ya kutamani kwa rais.
Sio vibaya.
Na hilo ni kawaida. Ukiangalia historia ya siasa za nchi hii kuanzia mwaka kuanzia 2095 ile, unaona kabisa nilikuwa ni wazi wazi.
Ndio.
Kwa mfano JK alivyokosa ile, hakuficha kwamba naenda kugombea tena 2005, na
Na tano.
Ni kweli.
alikuendelea na harakati ziliendelea kama kawaida, na alikuwa waziri.
Ndio.
Unajua shida ni nini?
Na hata kilivyo baada ya 2000 na kuanzia 2010 tukaanza kuona kina Lowassa na wenzake wakatoka, kina Sumaye, kina nani
Ndio. Nani?
Sawa, vyote vilikuwa sahihi.
na mawaziri wengine wakatoka, kuonyesha kabisa tunakwenda kugombea kina Mwigulu.
Kina Mwigulu. Mwigulu kashajaribu. Mwigulu kashajaribu kama mara.
Kwa hiyo swala la waziri kuutamani urais halijawahi kuwa baya.
Lakini sasa shida inakuja sehemu moja.
Kwamba
Wewe kupata urithi wa wazazi wako haijawahi kuwa kosa wala baya, ila kumuombea mzazi afe sasa mapema ili wewe upate urithi.
ni kweli, ni kweli.
Yaani mzazi yupo, wewe unaanza harakati
Hiyo.
Hapa kikubwa tu bila kwenda kuharibu alichokisema Shabibi ni kizuri kwamba sawa, yani nyinyi tazo yenu baada ya kufanya kazi
atakufa lini? Sasa
Mliotumwa na yule mnaanza kuiwaza nafasi yake.
ndio
mnaitumia kazi sasa.
kumtoa.
Kwa hiyo ni kwa maneno mengine nyinyi kazi yenu mkishaupata tu huo, na sasa naanzia humu.
Ndio hiyo ninasema kumwaza baba yako afe.
Kwa hiyo kazi haziendi.
Yaani mzee kalazwa.
Kwa wewe hata matokeo yake kisichosemwa wanakuwa wezi.
Mzee kalazwa.
Wanakuwa wezi kwa sababu unajua harakati za siasa zinataka hela nyingi. Kwa hiyo mawaziri ambao wanautamani sana urais, ukichunguza nyuma yao wengine wanakuwa na tabia ya kufanya nini? Ya ubadhirifu.
Ya kukwapua
Ndio.
Wanakuwa wanapiga madili makubwa ya hatari hatari.
Ili wapate hela nyingi.
Unakuta unaingiza nchi kwenye hasara, unakuwa focus yako haieleweki. Kile unalolifanya wewe unalielekeza kwako kujijenga wewe kisiasa na kujijenga wewe.
baada ya kuijenga nchi sasa. Ndio anachokiongea Shabibi hapa.
Kila fursa leo ukipata fursa ya kusafiri nje ya nchi unaenda kutengeneza CV yako, unaenda kutengeneza network yako.
CV yako
Ukija mikutano yako yote unakutana na wakubwa wa kigeni, wewe unaweza wewe
ni wewe.
Wewe tu.
mpaka inaonekana kabisa huyu mbona kama anajijenga yeye tu.
Jamani. Nimelazwa tu, anamuuliza daktari, baba atapona kweli? Maswali gani haya?
Hilo ndio ambalo alisemwe. Lakini lipo.
Lipo.
Kurasa za magazeti.